Ni ugonjwa ambao umeorodheshwa miongoni mwa magonjwa yanayosababisha idadi kuu ya vifo nchini, hasa kwa watoto wachanga. Utafiti ukionyesha kuwa asilimia 11 ya watoto walio na umri wa kati ya miezi 3 na miaka 14 wanaugua malaria. Asilimia 13 kati ya hawa wakiwa watoto walio na umri wa kati ya miaka 5 na 14.
This is the second Kenya Malaria Indicator Survey to be conducted and has mirrored the difference from the first, as minor difference from the first one conducted in 2007.
Hali ambayo imeibua haja ya ongezeko la usambazaji wa neti za kujikinga dhidi ya mbu wanaoeneza malaria, ikizingatiwa kuwa idadi ya wanaotumia neti zilizotiwa dawa imepungua hadi asilimia 48. Kwa mujibu wa takwimu, wanawake wajawazito na watoto 4 kati ya 10 pekee ndio wanaotumia neti zenye dawa.
What happens is you are protecting children under 5 from malaria, but the age group now sort of, the risk group shifts from between 5 to 15, so there is a demographic shift.
Utafiti wa ripoti iliyotolewa na kitengo cha kudhibiti malaria katika Wizara ya Afya ya Umma umeonyesha kuwa takriban Wakenya milioni 28 wanaishi katika maeneo yaliyo na uwezo mkubwa wa kuambukizwa malaria, ambapo watoto 4 kati ya 10 wameonekana kuathirika katika maeneo ya maziwa makuu na asilimia 4 katika maeneo kame.
We in World Health Organization will continue to commit ourselves to supporting this country.
Mbali na hayo, ilibainika pia kwamba robo ya watoto walio na umri wa kati ya miezi 3 na miaka 14 walipatikana na maradhi ya upungufu wa damu mwilini, mojawapo ya dalili za maambukizi ya malaria. Zubeida Koome, KTN Leo.